Angazia basi matokeo kwa ujumla, kinani walishamiri na mambo yalikuwaje kwa wengine. Naam, hapa najua ndio kitumbua kilingia mchanga sana kwa mabingwa watetezi wa ligi ya humu nchini, wanamvinyo Tusker, manake kufungwa na nguvu mpya Nzoia ambao walitamba sana katika daraja ya chini, lakini mchuano huo ulikuwa na mabao 7, Nzoia wakafunga mabao 5, mabingwa watetezi mabao 2. Bila shaka hapa kutakuwa na ndimi, mengi atasemwa sana hapa, manake ni matokeo ambayo wengi hawakutarajia. Manake ukiangalia nguvu mpya katika ligi hii ya humu nchini, Nakumatt, Kariobangi Sharks, nani wengine, Kariobangi Sharks, Nakumatt, Zoo Kericho wote walikula huu, lakini ukiangalia Nzoia United walikuwa na matokeo ya kuridhisha. Naam, Kariobangi Sharks kama ulivyoona hapo ni kwamba walitoa kitanzi mabao 3-1 na mabingwa wa mwaka jana ule mwaka juzi, Gor Mahia. Sony Sugar wakalahu kwa nyumbani dhidi ya Chemelil Sugar, ilikuwa debi la wanamiwa. Zoo Kericho walitoa kitanzi kwa nyumbani bao 1-0 na Posta Rangers, kisha Mathare United wakatia kitanzi wenyeji wao Thika United, maanake mchuano huu ulisakatwa Thika mabao 3-2. Naam, ndivyo mambo yalivyokuwa michuano ya Jumamosi na Jumapili. Ilikuwa ni staftahi tu, ni michuano ya ufunguzi wa ligi ya humu nchini, ligi ya SportPesa Premier. Naam, ndivyo mambo yalivyokuwa weekend, mpenzi mtazamaji.